Star Times, mrushaji rasmi wa michuano ya Euro 2020.
Kwa jina naitwa Tuntufe Mwambusi ambaye ni chairman wa Magnet Youth Sports Academy. Kwa leo hii tulikuwepo hapa JK Youth Park tukiwa na makocha kutoka Celta Vigo Academy ambao tumekuwa nao hapa Tanzania kwa jumla ya siku 9 mpaka leo hii. Tulikuwa tuko pale, tulianzia Arusha St. Constantine, na pale St. Constantine tumeweza kufanya hii residential camp kwa siku 7. Tumeweza kutrain pale watoto wa takriban 55 na macoaches pia walikuwa wanakuwa trained, na wenzetu wa Celta Vigo walikuja kwa sababu tunataka kuingia kwenye technical partnership na wenyewe. Kwa walitaka kuona levels ambazo tuko nazo kwa watoto wetu, lakini pia kuweza kuona, kuweza kushare na coaches wetu ile philosophy ya kwao. Kwa training ilienda vizuri Arusha, na tumekuja Dar es Salaam kwa kuna watoto wengine 55, kama 60 hivi tuseme. Kwa jumla watoto kama 120 na wameweza kupata nafasi ya kuweza kutrain, kuweza kujua mpira wa Spain ukoje katika hizo siku walizokaa, lakini pia coaches wetu wameweza kuwa equipped kwa kiwango fulani kuhusu na Celta Vigo philosophy yao jinsi ilivyo. Kwa tunategemea baada ya hapa coaches wetu wataweza kutumia hiyo knowledge yao kwa ajili ya watoto wengine ambao walishiriki na wengine ambao hawakushiriki, lakini pia kuweza kushare na makocha wenzao hata wa nje ya Magnet kuweza kujua modern football especially hiyo ya Spanish ikoje. Kwa hiyo baada ya hapo, lakini pia tunategemea makoches wetu watapata nafasi ya kwenda kule kwa ajili ya training ambayo itakuwa ni ndefu zaidi. Lakini pia tutawaona coaches wa Celta Vigo wakija tena Tanzania kwa ajili ya kuendelea kuweza kuona huo mwendelezo unaendaje.
The family for your trust with us. Thanks to the all coach for the hard work and attention. And in Real Club Celta de Vigo, the most important is the boys and the girls, the players. Very, very good job. Very good job. Thanks a lot, Tuntu and Family Magnet for the hospitality. And I hope return to Tanzania with Magnet and all the boys and girls. Thanks a lot. Asante.
Bwana Heriki Miayo Nzungu, mimi ni kocha wa Magnet. Kwa kweli hii program ni nzuri sana, ni nzuri sana kwa sababu watoto wanapata mafunzo mengi sana, especially na sisi makocha pia tunapata mafunzo mengi sana, sababu hao wenzetu wako ni advanced sana kuliko sisi. Sasa kwa kile ambacho kinatolewa na kile ambacho tunakipokea walimu, kama tukikaa nacho kwa kina faida, lakini kama tutakitumia kwa watoto kitaleta nani chanya.
Jina langu naitwa Baraka Saifu Mpanda na miaka 7. Basi hilo.
Wewe unacheza namba ngapi?
10.
Namba 10.
Ndio.
Leo umefunga magoli mangapi?
Leo tujacheza mechi, tumefanya tu nini tena shooting.
Umefanya tu shooting. Unazungumzia vipi mafunzo ambayo umeyapata kutoka kwa makocha wapya ambao wamefika hapa Magnet na mmeweza kujifundisha vitu vipya kutoka kwao?
Nzuri tu. Kuna makocha watatu. Tumefanya passing, dribbling, shooting, controlling, bas.
Ni ipi ambayo wewe umeipenda sana ambayo wewe unaiweza pale?
Shooting.
Shooting. Oh, kama shooting ile unapiga magoli kama mangapi hivi golikipa akishangaa shangaa?
Kama 9.
Ni mchezaji gani wewe unamkubali sana hapa Tanzania?
Hapa Samatta.
Samatta. Mwingine?
Nani? Kagere.
Hebu mtaje. Kagere. Kwa nini Kagere?
Mzuri tu.
Kwani Kagere ukisema nikupe nafasi ya kumchambua Kagere unamzungumziaje Kagere?
Kagere.
Angalia huko, Ipoje yeye?
Kagere. Kagere ni mzuri, anatoa pasi, ana nidhamu ndani ya uwanja na nje ya uwanja, hilo tu. Basi.
Labda kwenye speed nini, mimi nataka zile yani control ball kama anazo na nini ndo nataka unizungumzie.
Shooting yake ni kubwa sana. Ni ndefu, pasi yake na inaenda straight, sio kama wale wale wanatia pasi pembeni, mtu yupo katikati anampiga wapi? Kupiga mpira anapiga dochi, sio nzuri, itamuumiza kidole.
Naomba mchambue Samatta.
Ha?
Samatta. Mchambulie Samatta. Sasa tumechambua Kagere, nataka umchambue Samatta. Ambaye wewe unampenda sasa, maana wewe unamjua.
Samatta ni mzuri, lakini anatoa pasi, ana nidhamu ndani ya uwanja na nje, kama Kagere, yani kama Kagere tu.
Yaani kama Kagere tu.
Kagere.
Naitwa kocha Max Makongoro, ni kutoka Magnet Youth Sports Academy.
Tunazungumzia kwa ubora na ubunifu zaidi ni kwamba kwa coaches waliokuja wa Celta Vigo kutoka Hispania, ndani ya wiki nzima tumejifunza vitu vya msingi sana ambavyo tutawasaidia watoto wetu, na tumeona jinsi ya kuandaa kuanzia miaka 5 mpaka 17. Ndio, kwa hiyo kwa wiki nzima kutoka Arusha mpaka Dar es Salaam hapa tumejifunza vingi zaidi na tunaendeleza kwa ajili ya vipaji vya baadaye kwa watoto wetu wa Tanzania. Uelewa ni kwamba tulivyowafundisha watoto na walivyokuja hawa Celta Vigo coaches hakuna tofauti sana, lakini wao wametuongezea ubunifu zaidi ambao jinsi ya kuishi nao kuanzia wakiwa wadogo mpaka wanavyozidi ukuaji.
Umependeza.
Asante.
Angalia hapa. Unazungumza vipi programu hii ambayo wameanzisha na Magnet na mtoto wako yuko hapa bila shaka?
Kweli mtoto wangu yuko hapa. Hii program ni nzuri kwa sababu inasaidia kuinua vipaji vya watoto wetu, kuwatoa sehemu moja kuwapeleka sehemu nyingine.
Kwa majina yako?
Happiness Alphonse.
Mtoto wako anacheza namba ngapi?
Namba 9.
Ameanza muda gani mpaka amefikia mpaka umemleta hapa?
Ana miezi 2 yuko Magnet. Ni bado mchanga, lakini maendeleo yake ninayaona kutoka alipoanza mpaka sasa hivi alipo yuko sehemu nzuri.
Hii program unaona kuna kitu kimemuongezea tangu hii program ilivyoanza mpaka hivi ilivyofikia sasa hivi?
Exactly, kipo.
Kitu gani hicho?
Unaona maendeleo yake, yani vitu mbalimbali, unaona maendeleo yake, mafunzo, jinsi ya kumaintain mpira.
Unaona pia kuna makocha walikuwa wanapata certificate pale kwa mafunzo ambayo wameyapata. Unautazama wapi mpira wa Tanzania sasa hivi?
Kiukweli kwangu mimi siuchukulii kwa hapa tu Tanzania, ila kwa hii Magnet kwa jinsi ilivyo, mimi nauchukulia juu zaidi kimataifa. Sio kwa hapa nchini kwetu peke yake, nauchukulia juu zaidi kimataifa zaidi.
Kwa majina naitwa Bwana Mbaraka, ni coach wa Magnet Youth Sport Academy. Binafsi tumefurahishwa sana na hichi kitendo alichokifanya uongozi wetu wa Magnet kwa kutuletea wakufunzi kutoka Celta Vigo ambao wanaotokea katika nchi ya Hispania. Wametufunza mengi sana katika ngazi ya kuwasaidia watoto pamoja na wachezaji ambao waliofikia level fulani ili mradi kuweza kuendeleza soka letu Tanzania. Kubwa zaidi nilofanikiwa nalo au nilonufaika nalo, kwa maana kwamba kozi nyingi tumepitia, lakini kozi hii tumekuja kuona kwamba ule uhalisia ambao wa mpira wa Kihispania, kwamba mpira wao asilimia kubwa wanautumia sana mpira wa chini. Kwa hiyo tukianza katika level ambayo ya vijana, naamini kwamba tunaweza tukawa na soka safi na soka bora katika nchi yetu, kuondoa na ile butubutu ya zamani.
Unautazama wapi mpira wa Tanzania sasa hivi?
Kubwa zaidi kiukweli mpira Tanzania tunautazama mbali sana, kutokana ukiangalia hata grupu hili la makocha ambao walikuwa katika kituo cha Magnet, wakiangalia hata makocha wengine wakiongezeka katika vituo vingine, kwa hiyo tunaweza na academy sasa zimekuwa nyingi, kwa maana tunaweza tukapata wachezaji bora wa baadaye, na pia tunaweza tukapata timu ya taifa bora kuanzia miaka 2025 na kuendelea.
Kwa umeshapata certificate tayari?
Ya, namshukuru Mungu nimepata certificate ya kitu ambacho muhimu, na pia zaidi kitu sio certificate tu. Sio certificate tu, ila kubwa zaidi ni kufanya uhalisia katika uwanja.
Shukrani sana.
Asante.
Poa.